Na mtazamaji, viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wakiongozwa na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wameanza kampeni ya mapema ya mwaka 2027, ambapo siku ya leo kiongozi huyo wa chama cha Wiper akiwa ameandamana na viongozi mbalimbali akiwemo yule ambaye aliyekuwa waziri wa kilimo hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Peter Munya, na aliyekuwa waziri wa ulinzi, namzungumzia Mheshimiwa Eugene Wamalwa, wameweza kukutana na viongozi mbalimbali eneo la Mlima Kenya ambapo wameweza kufanya mkutano katika kaunti ya Meru. Aidha, Kalonzo wakiwa wameandamana na viongozi wengine wameweza kumshambulia Rais William Ruto wakisema kwamba serikali ya Rais William Ruto imeweza kushindwa kutimiza ahadi yake. Kulingana na kiongozi huyo wa chama cha Wiper, anasema kwamba mazungumzo ambayo yalifanya baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja hayakuweza kuzaa matunda yoyote, kwani hawakuweza kuzungumzia masuala ya gharama ya maisha, na ambapo Kalonzo anasema kwamba liwe liwalo, lazima Rais William Ruto aweze kupunguza gharama ya maisha nchini Kenya ili kuweza kuwasaidia Wakenya kujimudu kimaisha. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa viongozi kutoka upande wa Azimio la Umoja wameanza kupendekeza kwamba Kalonzo ndiye atakuwa anapeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja. Hii ni baada ya kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga kufichua njama kwamba huenda akamuunga mkono Kalonzo Musyoka kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Je, unafikiria kwamba Kalonzo ataweza kumng'oa Ruto mamlakani ama hizi ni story tu ambazo huenda ikawa vigumu kwa Kalonzo kuweza kumng'oa Ruto uongozini?